Yes bwana, hii hapa ni time ya mziki shule, si ndio? Na mziki shule inakuwa na mengi sana ndani yake humu ndani, chini ya udhamini mkubwa kabisa wa mabingwa anaitwa Rex Cargo, si ndio? Yes, unaweza ukajiuliza ni wakina nani hawa? Hawa Rex Cargo ni kampuni binafsi inayojishughulisha na masuala ya usafirishaji kutoka China mpaka Tanzania, si ndio? Wewe mfanya biashara una namna kubwa sana kuwa miongoni mwa hii familia kubwa sana, familia ya Mama Kizimkazi, familia inayopendwa na watu wengi sana. Kwetu sisi tunu ya bahari, si ndio? Na niko na mwanangu tunazungumza mziki shule, na mziki shule leo bwana inasimamishwa na Bonge la Nyau akimshirikisha Ari Saleh Kiba, ngoma inakwenda kwa jina la Uaminifu. Si ushasikiliza mziki? Mziki ushausikiliza. Sasa hivi tunaenda kupata ile shule elimu iliyokuwepo ndani yake. Na niko na mwanangu ni miongoni mwa wapambanaji, si ndio? Unajua mayai, hii ni vitamin, protein, si ndio? Yes, inakuwaje?
Safi.
Kwema.
Wema.
Harakati fresh.
Fresh. Yeah.
Hivi harakati zako mpaka zikiwa fresh mwanangu, unajua kabisa leo iko fresh, unahakikisha unakuwa nini na nini?
Vifaa vya kutendea kazi.
Vifaa vya kutendea kazi.
Kama tray, chumvi, na pilipili kidogo.
Tukigeuka huko sasa tuzungumze, he? Unakuwa na nini na nini?
Tray, chumvi, mayai na pilipili kwa mbali.
Na pilipili kwa mbali. Ili hivi hii faida ya hii hapa hii kwenye mayai inasaidia nini? Hii pilipili nyekundu hii inakuwa inasaidia nini?
Haisaidii chochote ila wengi wanapenda wanavyokula inawasha. Wengi wanaipenda.
Okay. Sawa, mimi naamini mwanangu pia unakuwa unapata time ya kusikiliza mziki nini na masuala mengine yanaenda, si ndio?
Yeah.
Unapenda mziki wa aina gani? Kati ya Bongo Flava, Taarab, Singeli na migoma mingine.
Mimi napendaga singeli.
Unapendaga Singeli? Kwa nini unapenda mziki wa Singeli?
Ni wa kutoa stress. Na kutoa stress.
Kwa hiyo Bongo Flava haitoi stress.
Amna ile mara nyingi wana kazi zake mapenzi mapenzi tu.
Na wewe mapenzi huyaelewi au?
Amna.
Kwa nini huyaelewi mapenzi?
Bado sijafikia umri huo.
Hivi mpaka huyu katika mapenzi ni umri gani ambao unatakiwa kuwa nao?
Unaweza kaa umri wowote ule ila inategemea na wewe mwenyewe. Kwa hiyo mimi bado sijafikia hadi niinuke kiwango juu kwanza.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi kwenye mapenzi kidogo bado, si ndio? Unasubiri umri ukifika kidogo ndio ingia katika masuala ya mapenzi. Sawa bwana. Ni ngoma gani ya Singeli ambayo unaikubaliki sana?
Mimi kama za Mofan.
Mofan. Kwa nini Msizo Mofan?
Inapendeza tu nikiwa nasikiliza.
Sawa bwana, lakini ukiachilia mbali masuala ya Singeli, naamini kuna miziki mikali sana ya Bongo Flava, si ndio? Hivi unaposikia kitu uaminifu, na uaminifu kwako huwa inakuja kitu gani? Yaani unaposikia neno uaminifu kwa upande wako, kuna msanii anaitwa Bonge la Nyau ameimba ngoma inaitwa Uaminifu akimshirikisha Ali Kiba. Wewe kwako unafikiri ile uaminifu ni nini? Unaposikia uaminifu kwako kwenye akili yako unajua ni hali ya kitu gani?
Uaminifu kuaminiana kati ya watu wawili. Unaweza kumwamini mwenzako naye akakuamini.
Kwa njia gani sasa? Sawa, ni watu wawili ndio wanaaminiana. Kwa njia gani au katika mfumo gani?
Mwenzako anaweza akaja kukopa hela ukamwamini ukampa. Na yeye akijenga uaminifu akirudishia, hapo ndo huwa mnaaminiana.
Na kwenye mahusiano uaminifu inasimama vipi?
Kwenye mahusiano, hapo ndo sijajua.
Wewe ukiwa na mtu wako wa karibu, mchumba, mpenzi, ni kitu gani ambacho unafanya unamwamini mpaka unakuwa naye katika mahusiano?
Kitu cha kwanza kumwamini.
Hatari bwana, huyo ni mwanangu ambaye ameona kwake maswali ni magumu sana, lakini amejaribu kuelezea kwa upande wake, si ndio? Hii ni Mziki Shule. Yes, chini ya udhamini mkubwa kabisa wa mabingwa Rex Cargo. Yeah, tunaendelea na bado tunaliendeleza ile gurudumu na kazi iendelee, usiondoke. Yes bwana, bado tunaendelea na The Code, si ndio? Na hii hapa ni Mziki Shule. Tumezungumza na mwanetu mfanya biashara ambaye anafanya biashara ya mayai bwana, anajipambania kila siku mambo yaende, si ndio? Na sasa hivi bado tuko na mwanangu mwingine huyu hapa. Yes, miongoni mwa watu bingwa sana, makini sana, na tunapiga naye story za Mziki Shule, na kamera za Mziki Shule leo zimemgumia mwanangu mchizi kichizi. Na kwaje?
Fresh.
Harakati?
Full.
Unaitwa nani?
Starehe.
Hivi full maana yake nini mwanangu?
Full ni neno fulani hivi. Yaani kama nipo sawa tu yani, namna.
Upo sawa. Kwa hapo mwanangu upo sawa.
Full kabisa.
Yaani full limejaa ni mpaka linamwagika au?
Kabisa.
So baridi mwanangu. Hivi mziki unaujua?
Mziki sifuatiliagi.
Unafuatiliaga nini?
Hapana, mimi labda movie movie tu hivi.
Ni movie gani ambayo mwanangu ukiitizama hapo mtu hata utumwe vipi mwanangu utoi miguu?
Golden Boy.
Golden Boy. Ni tamthilia.
Yeah.
Yaani ile hata kama unatokea unatumwa mwanangu utoe miguu.
Siondoki.
Kwa nani?
Eh?
Kwa nini?
Nimetokea tu kuipenda, yani ile sitaki kukosa.
Kitu gani ambacho kimekuvutia katika Golden Boy?
Kutokana na alivyoigiza, yani wame act kama maisha ya nyumbani.
Yaani maisha nyumbani unavyoishi wewe.
Yeah.
Unaweza kutupa kidogo tu maisha gani ambayo unaishi?
Ah, siwezi, yani private.
Ngumu eh?
Yeah.
Ya, basi poa. Tusogee hivi kidogo mwanangu tupige story kadhaa. Hivi kuna msanii mmoja anaitwa Alikiba na Bonge la Nyao. Yule Bonge la Nyao alimshirikisha Alikiba, ngoma inakwenda kwa jina la Uaminifu. Naamini kabisa wewe unajua nini maana ya uaminifu na ushakusikia mtu anakuambia kuwa mwaminifu, mwaminifu, mwaminifu. Hivi tukizungumzia uaminifu, wewe mwanangu Saleh, kwa upande wako unafikiri ni kitu cha aina gani uaminifu?
Uaminifu ni kumwamini mtu katika jambo lolote.
Na ikiwa katika mahusiano inasimama vipi hiyo uaminifu?
Yaani uaminifu hutakiwi kumsaliti mwenzako kwenye mahusiano. Yeah.
Na ikitokea mtu amesalitiana, ina maana ni kukosa uaminifu.
Yeah, amekosa uaminifu.
Unafikiri kwa nini watu hawana uaminifu? Mpaka inategemea wasanii wanatunga nyimbo nini kuweka maana sawa ya uaminifu. Unafikiri ni kwa nini?
Ile uwaga ni mtu anashikwa na tamaa ndo uaminifu anavunja hapo. Yeah.
Okay. Sawa bwana, shukrani sana kwa time yako mwanangu.
Poa poa.
Asante. Yes, yes, yes man, yes, yes. Niko na wanangu hawa hapa machizi kichizi, si ndio? Hawa ni miongoni mwa watu makini sana. Hapa ni student, lakini bwana, kama unavyojua kwenye masuala ya uaminifu pia hata shule hapo bwana. Uaminifu unasimama popote pale. Haijalishi ni nyumbani, haijalishi ni kazini, haijalishi ni sehemu gani kuna uaminifu, lakini uaminifu ni kitu ambacho cha muhimu sana, si ndio? Tukiachilia masuala fulani ya muziki, tuko na wanangu ambao tunapima IQ zao vipi, IQ zao zinasimama ngapi ngapi, ili tujue kweli yaliyomo yamo. Si ndio eh? Yes bwana, ukiangalia kabisa niko na wanangu wawili hapa mchizi kichizi. Leo kamera za muziki shule zimewagumia na The Code imewagumia kabisa. So mambo vipi?
Poa.
Shwari.
Shwari.
Unaitwa nani?
Nasibu.
Nasibu.
Yeah.
Nasibu, wewe jina lako kama Nasibu Platinum au?
Yeah.
Bwana Nasibu, unapendeleaga nini?
Mimi mpira.
Mpira. Unaujua?
Yeah.
Hivi namba 17 ni watu ambao wanacheza uwanjani sehemu gani?
Pembeni.
17 watu wanacheza pembeni.
Yeah.
Okay. Kweli.
Yeah.
4 kwa 6.
4 kwa 6. Da. From now hapo sijajua.
Hapo hujajua. Nasibu unadanganya bwana, mpira umekupita kushoto bwana.
Kweli ya.
Kweli? 10 anacheza pembeni Nasibu kweli?
Hapana.
Sawa bwana. Bwana hivi Nasibu mwanangu, mimi naamini kabisa unasoma kidato cha ngapi?
Cha tatu.
Cha tatu eh? Sawa, kidato cha tatu kuna masomo mengi sana, alafu ndio kipindi fulani hivi cha kupevuka, si ndio?
Yeah.
Hivi ushawahi kusikia mtu anakwambia kuwa mwaminifu au uwe mwaminifu au wewe ni mwaminifu? Ushawahi kusikia yote?
Yeah.
Ikitokea mtu anakwambia kuwa mwaminifu, anataka uwe na nini?
Yaani uwe una heshima na watu, yani unaopendekana na watu sehemu yoyote ile. Watu kila wanapokuona, yaani udogo ana heshima, tumpe hata kazi nini kwa uaminifu wake. Ndio.
Alafu kuna mtu anakwambia awe mwaminifu huyo Nasibu.
Yaani kwa niwe mwaminifu, yaani niwe kila kitu nachogewa, kazi ninayogewa niwe naitekeleza kwa umakini. Yeah.
Kwa hiyo uaminifu kwa ujumla ni nini?
Uaminifu ni kitu, yani kitu mtu ambacho anacho, yani kuaminika sehemu yoyote ile anapokwenda, bwana huyu anaaminika. Yeah.
Sawa bwana, huyo ni kwa upande wako umemaliza hapo.
Yeah.
Sawa, niko na mwanangu huyu hapa tena mwingine napiga story. Mambo shwari kama kaa, mzuka ni mwingi.
Poa. Shwari. Kama kawa. Yes.
Hivi 2 mara 2 ngapi?
2 mara 2 4.
8 na mara 4.
8 mara 4 32.
Eh. Hivi 6 mara 12?
7 mara 12 sijajua.
6 mara 12.
6 mara 12
Eh.
naniuliza haraka haraka blaza.
Okay, sawa bwana. Hivi nikakupa 100,000 au sio? Nikakwambia toa 25% chukua wewe. Inaobaki inabaki shilingi ngapi?
50,000.
Kwa 25%. Okay, sawa bwana mwanangu. Ni upo una uhakika unachokisema?
Hapana.
Kwa sasa mbona umesema ndio 50,000?
Ndio hivyo.
Sawa bwana, unakuita nani?
Sali.
Salehe. Sarehe ni bonge la jina zuri sana mashallah. Unafunga?
Nafunga ndio.
Funga unapanda? Leo tuko ya ngapi leo?
Yes. 8.
Leo ya 8 leo. Leo hatujafika 10 ndugu yangu.
8.
Leo hatujafika 10. Kweli? Ah, Salehe. Tumeanza kufunga lini?
Kweli. Tuanza kufunga Juma Alhamisi iliyopita kabisa.
Alhamisi hivi. Una uhakika Salehe?
Yes.
Salehe una uhakika?
Ndio, ndio.
Kweli? Sawa bwana. Hivi shuleni mnaposoma walimu wanakuwa wanawaambia ni kuwa mwaminifu au uwe mwaminifu, si ndio?
Eh.
Huwa anamaanisha nini hilo neno?
Kuwa mwaminifu, yani kukubalika, mtu anavyokukubali au anavyokupenda, anavyokuamini, ndio iko ndo kuwa mwaminifu.
Ah, sawa. Na mwalimu anakuambia Saleh ukawe mwaminifu.
Uwe mnyenyekevu yani katika kazi zako au kazi anazokupa mwalimu. Uwe unakamilisha.
Kwa hiyo uaminifu ni nini sasa kwa upande wako Saleh? Mwelekeze yule ambaye anatazama sasa hivi ili ajue kwamba oya, mimi sio poa wewe, mimi naelewa. Uaminifu ni nini sasa?
Uaminifu ni hali ya kukubaliwa au kuaminiwa na mtu yeyote. Mwalimu au mtu yeyote. Ndio huo uaminifu.
Sawa, ila si mnasikilizaga mziki?
Eh.
Kuna ule mziki wa Alikiba na Bonge la Nyau unaitwa Uaminifu, si mnaujua?
Ndio.
Unaukubali sana eh?
Yes.
Ina maana mule alikuwa anamaanisha uaminifu wa aina gani mwanangu?
Uaminifu wa kitu chochote, mahusiano.
Mahusiano? Okay. Sawa bwana, asante sana bwana.
Haya, asante.
Sawa bwana. Yes bwana, hiyo ni Mziki Shule, nilikuwa napiga na wanangu story. Huyu hapa anaitwa Saleh, huyu hapa anaitwa Nasib, si ndio? Tuna mengi sana ambayo tuna discuss siku ya leo na ndani ya Mziki Shule. Hope kabisa utakuwa umeenjoy na umeelewa na mambo yanakuwa ni mengi sana, si ndio? Usiondoke, hii ni The Code.